Wa Mafunzo Niyonzima Ali anainyunyiza ndani, Lianga Ayub Ruben weka ndani, Chirwa Prai, bao zuri kabisa. Kwanza sifa zianzie kwa Ali Niyonzima ambaye amepiga pasi ndefu, wanasema pinpoint pass, lakini utashi mzuri sana wa Ayubu Lianga akamtazama Buffalo Striker Chirwa Bray ambaye alikuwa ni mboga tu kama mlenda. Wazaramo wanasema bedele ile kitonga, unamimina tu ndani, goalkeeper na lokota mwenyewe kurunyavu, 1-1 on scoreboard. Ilikuwa ni pasi nzuri kweli kweli, pasi mtupo ile, pinpoint pass. Angalia concentration, goalkeeper alikuwa amepotea akienda kumkaba Ali Kamwe. Bao zuri linafungwa hapa,
Pasi nzuri ya Ali Niyonzima kwenda kwa Lianga. Angalia utulivu wa Lianga. Touch ya kwanza alikuwa na uwezo kupiga na mguu wa kushoto, lakini akasema hapana. Ni
anamwekea Bryson Raphael Never Tigere, penyeza pasi tamu sasa, Hefen Hamdun, Hefen Hamdun, bao zuri kutoka katika engo ngumu, wanasema impossible angle imekuwa possible kwa kijana yu Hefen Hamdun akiweka pasi ama kuweka goli la pili kwa Azam Football Club baada ya kutumia pasi tamu, pasi mpenyezo ya Ali Tigre Never Tigere anaifanya mwenyeji Azam Football Club wamduaze Hemedi Morocco na benchi lote la ufundi. Imepigwa pasi moja hivi ya kupenyeza, pasi tamu, ice cream strawberry ile. Sasa vitu ndo hivi,
pasi nzuri, Khalfin tulivu mkubwa, anamtazama goalkeeper, anachagua far post kufunga bao lake la kwanza tangu ajiunge na Azam FC, na anafunga bao dhidi ya ndugu zake.
Wako nyuma Mafunzo 2-1. Abdul Swamad Saleh, kosa hilo wameuza msikiti pale. Never Tigere thalatha wamefanya kosa pale vijana wa Mafunzo. Ule ni uzembe wa viwango vya kimataifa kabisa, manake si wa hapa kaka, uzembe wa level za mbali kabisa, mbali mno. Na Never Tigere akamwambia sasa adhabu yenu ni bakora ya tatu, mkirejea Zanzibar mkajipange chini ya Morocco kwamba makosa kama haya, we are Azam Football Club. Tazama hii, lakini pressing ya Jody ndio imempoteza. Hawana comfortability tena, wamepotea mazima mazima. Mafunzo.
Faida ya kwanza ya pressing ni kuharibu plan ambao walikuwa nayo Mafunzo. Faida ya pili ni kuwalazimisha ma center back wafanye makosa. Ndicho kilichotokea hapa. Never Tigere tulivu mkubwa, anaingia kwenye box, anapiga pasi kwenye nyavu.